Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mkoa wa Morogoro una fursa nyingi za maendeleo. Tunashukuru serikali zote tangu ya kwanza ya hayati Baba wa Taifa, ya pili ya mzee wetu Mzee Mwinyi, ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa, ya nne ya mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ya tano ya hayati mzee wetu Magufuli na ya sita inaongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wamefanya kazi kubwa na nzuri ya kuleta maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo nafikisha siku ya 7 tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, na tangu uteuzi nimefika hapa siku hiyo hiyo, na tunaendelea kuchapa kazi. Nimepata ushirikiano mzuri kutoka kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Morogoro. Kiujumla, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Morogoro iko shwari na wananchi wameendelea kutimiza majukumu yao vizuri. Katika utekelezaji wa majukumu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kila mwezi tunapokea elimu bila malipo milioni 960. Fedha hizi zinaenda kuleta mapinduzi kwenye sekta ya elimu kwa shule za msingi na sekondari. Aidha, mkoa ulipokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu, na hilo inaelekezwa sana vijijini ambako kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa madarasa pamoja na nyumba za walimu na maabara zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika jitihada za kuenzi kazi nzuri ya hayati Moringe Sokoine, serikali zetu zimeendelea kuboresha sekta ya afya. Mwaka jana na mwaka juzi tumejenga vituo vya afya 19 ambavyo vimesaidia sana kuleta maendeleo na mapinduzi kwenye sekta ya afya. Aidha, zimejengwa hospitali za wilaya ya Gairo, Malinyi, Mlimba kwa ajili ya kuleta mapinduzi kwenye sekta ya afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye alikuwa makamu wa rais na yule alikuwa waziri wa fedha, amefanya kazi nzuri ya kukusanya mapato na ndio maana fedha hizi zimeenda kuleta mapinduzi katika mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, falsafa ya maendeleo vijijini ya kuwafanya Watanzania wabaki vijijini kujiletea maendeleo imetekelezwa kwa vitendo kwenye sekta ya barabara, kwenye sekta ya umeme, na ndio maana kwenye vijiji 669 tuna zaidi ya vijiji 424 zina umeme. Kwa hiyo hatuna sababu ya Watanzania kutoka vijijini kuja kushangaa upatikanaji wa umeme wakati vijijini unapatikana. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wa Morogoro na hasa Waluguru wanapenda sana umeme, na tangu tumeanza kupeleka umeme vijijini, sasa wanabaki vijijini kwa ajili ya kuleta shughuli za kimapinduzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumejipanga sisi watumishi wa serikali na wenzangu katika serikalini kuenzi kwa vitendo falsafa ya hayati Edward Moringe Sokoine. Kwanza kupenda vijijini. Nimefika hapa, nimeshafanya ziara kuwatembelea wakulima wa miwa kule Kilombero. Nimekuta wanazalisha hekta 17,000, wanazalisha asilimia karibia, wanazalisha kwa mwaka asilimia 47 ya kinachochakatwa kwenye kiwanda cha sukari cha Kilombero Sugar. Lakini wenye Kilombero Sugar wana hekta 10,000, wanazalisha asilimia 53. Kwa hiyo wakulima wadogo ambao wana hekta 17,000 wanazalisha kidogo kuliko mwenye kiwanda mwenye hekta 10,000. Nimeongea na wenzangu na nimeongea na Profesa Chibunda, tuanze sasa mapinduzi ya kuleta tija kwenye kilimo ili hatimaye wakulima wadogo waongeze uzalishaji na hivyo tuweze kuondoa upungufu wa sukari hapa nchini. Nimefarijika kuona kwamba kiwanda kina mpango mzuri wa kuhakikisha ndani ya miaka miwili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaongeza uzalishaji kutoka 130,000 ya tani za sukari kwenda 271,000 za tani za sukari. Na tukiweka jitihada na Mtibwa Sugar, nina uhakika Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya miaka 5 Tanzania inakwenda kuwa ni supplier, ni exporter wa sukari na baadaye ya importer wa sukari katika taifa letu. La mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni migogoro ya ardhi. Ardhi mkoa wa Morogoro una maeneo makubwa yaliyokuwa yameshikiliwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia mwezi wa 3 tayari ameshafuta mashamba 10 ambayo tutayatumia vizuri kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji, lakini pia tutatumia vizuri kuyapanga vizuri ili hatimaye wananchi waweze kufaidika. Niombe sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakapoleta maombi yetu ya kuona namna nzuri ya kufungua mkoa wa Morogoro, mtupe support. Tunataka mazao yanayotoka Malinyi, Ifakara, Mlimba yaweze kufika kwa wakati, kwa sababu kule ndio wazalishaji wakubwa wa chakula. Lakini la pili, tunataka kujipanga vizuri kwenye manispaa yetu. Tutumie advantage ya uwepo wa standard gauge railway Inayoanza safari zake mwezi wa 8, tuone namna nzuri tutakavyofaidika na safari hiyo ya treni kwa ajili ya supply uzalishaji hapa nchini.